Wakati mwingine tunakuwa tuna matarajio makubwa, lakini kunatokea jambo linaitwa hofu, linatuzinga, na likisha kuzinga hilo jambo la hofu juu ya yale uliyoyatarajia, inasababisha uogope. Na kwa kuwa imani ni mambo yatarajiwayo au kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, basi unawezaje kuishinda hofu inayokusababisha uogope kwa kukosa imani kwa Mungu ambaye yeye ni mkuu kuliko chochote unachokiwaza au kiwazacho, au zaidi ya yote ambayo yanakupa furaha au yanayokupa hofu kwenye maisha yako? Tunapotarajia mara zote huwa tunaamini kwamba Mungu atafanya. Kuna wengine ni wagonjwa, maana hapa kila mtu amekuja kivyake. Mimi nina maombi yangu, wewe una maombi yako kulingana na hitaji ulilonalo. Ule uharaka ulionao juu ya majibu ndio unaosababisha kukutia hofu. Biblia inasema kilichongojewa kikikawia, moyo wa mtu huugua. Kuna wengine wana magonjwa, wana uvimbe wa siku nyingi, na pengine walishajaribu kwenda hospitali kupasuliwa, au walishapewa matibabu, au walishafika hata kwenye maombezi, lakini bado hali ni ile ile. Kwa hivyo kuna sauti inayokutia hofu juu ya jaribu lako la ugonjwa ulionao. Mungu anasema hivi, usiogope, yuko pamoja nawe, atakutia nguvu. Nilikuwa naangalia mfumo wa uchumi wa Tanzania, wa nchi za Kiafrika. Huwa mara nyingi unayumba kunapotokea jambo la kutatiza. Duniani leo kuna vita huko Ukraine. Nchi inainuka kuwashambulia ndugu zao. Ukraine kidogo wanamwamini Mungu, Urusi hawana Mungu, na wanasema wanataka waiteketeze Ukraine yote. Na ile nchi ya Ukraine ndani yake kuna Waisraeli wanaishi hapo, na rais ni Mwisraeli. Kuna neno linasema ni heri kumjua Mungu, ni heri kumwamini Mungu hata kama umjui. Yaani hilo ndio jambo la muhimu sana. Ni heri kumwamini Mungu kuliko hata kama umjui. Leo muamini Mungu yuko pamoja nawe, atakutia nguvu. Tunasikia habari mbaya leo, wafanyabiashara wanasongwa wakidaiwa kodi. Si ni kweli? Wenye viduka wengine wamefungiwa, wengine wanatishwa na kadhalika. Walionunua magari wanatamani wayakimbie kwa sababu bei ya mafuta imepanda, umeme umepanda, maji yamepanda, gharama za maisha. Usiogope, Mungu yuko pamoja nawe, atakutia nguvu. Wengine wanasema biashara zimekufa, na wanatuma message wanasema tuombee. Na wakati mwingine sipajui hata wanakofanyia biashara, na wakati walipoanzisha biashara sikuwashauri wafanye biashara, au walisikia mafundisho wakafanya, lakini hali imekuwa kinyume na matarajio yao. Kwa hivyo wana hofu juu ya mambo yanayoendelea kwenye maisha yao, na pengine na wewe una hofu juu ya mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Achana na habari za vita. Ziko vita mbalimbali ambazo mtu anakutana nazo hata kama Kwamba tunapoanza mwaka wa kula mema ya nchi, tuanze kula mema ya nchi. Kuna lugha ya Kiingereza inasema no easy task. Hakuna jambo ambalo ni jepesi kwenye maisha ya mwanadamu awaye yote. Hata mtoto anapozaliwa huwa analia. Kwa nini? Asipolia, manesi kama wapo hapa watakubaliana na mimi. Mtoto yule lazima ainamishwe, apigwe matako, lazima mslap kwamba umekuja duniani sasa ukutane na vita. Kila mtoto aliyeko hapa alizaliwa akalia. Sasa tunapoanza maisha tunakutana na changamoto nyingi za magonjwa, za kuuguliwa, za misiba, za njaa, za dhiki na kadhalika. Na wakati huo umeokoka, unampenda Yesu, hujaiba, hujadhulumu cha mtu, hujamsema mtu uongo, wala hujafanya chochote. Lakini hofu inaweza kuja kwa sababu ya matarajio. Mungu anasema usiogope, yuko pamoja na. Nataka nikwambie mwezi huu ni wa kibali. Mwezi wa nini? Mwezi wa kibali, yaani usiogope. Ni mwezi wa nini? Kila utakachotia mikono yako kitaenda, kitafanyika. Sasa usianze kuangalia matokeo. Unajua hofu inakuja kwa sababu ya nini? Ya kuangalia matokeo. Sisi tunaolima, unafika mahali pesa zinaisha na unadaiwa, huwezi kuwakimbia, inabidi utafute pesa ulipe watu. Na uwezi ukasema mimi sina hela, basi ngoja nimuombe Mungu azishushe. Mungu amekupa akili, itumie hiyo akili. Pesa zipatikane, ulipe watu. Usikimbie matatizo wala usiogope matatizo. Watu wengi wanapenda kukwepa matatizo. Matatizo yapo duniani, huwezi kuyakwepa. Ni lazima ukabiliane nayo, kwa sababu kila mtu aliyezaliwa na akaokoka ni askari. Askari wakimbii kituo, askari wakimbii msitu, askari wakimbii vita. Unabaki hapo hapo, unamwambia Mungu, ninakuamini, umesema nisiogope. Every day neno linasema usiogope. Kuna watu wanaogopa jamani, hapa maisha wamo humu. Anasema hii haya yote nitayaweza mimi. Mwingine anasema mimi majaribu yangu yamezidi, nina magonjwa ya poni. Usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope, atakutia nguvu. Kuna wengine wameacha kuja kanisani kisa hawana fedha, kisa biashara yao imekufa, kisa wamefukuzwa kazi, kisa wateja hawaji dukani. Na amekuja kanisani, ameomba, mambo hayaendi vizuri, amejaa hofu. Na ile hofu itakusababisha uogope. Usiogope. Huu ni mwezi wa kibali, ni mwaka wa kula mema ya nchi, lakini lazima utii, ukubali na kutii, ndipo mema yatakapokuja. Huwezi kutii au huwezi kukubali bila kutii, na huwezi kutii bila kukubali, na huwezi kutokuogopa bila kutokutii. Amen. Kwa hivyo imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Tunatarajia nini? Nataka nikuulize wewe uliyekuja kwenye maombi haya, unatarajia nini? Nikimuuliza mtu hapa anatarajia nini, atakwambia natarajia biashara yangu iende vizuri, natarajia kulima, natarajia kuvuna, natarajia kuzaa, natarajia hivi mambo mengi. Lakini ujumbe wa leo unasema hivi: kutokumwamini Mungu kunasababisha hofu katika mambo ambayo umekuwa ukiyatarajia, yanapokawia unaanza kuogopa. Kuna wengine wana madeni hapa. Usiogope, madeni yatalipwa.
Madeni yatafanyaje? Yatalipwa, yataisha. Iko siku utakuja kushuhudia kwamba madeni yangu yamefanyaje? Yameisha. Ni lazima tushinde hofu kwa imani kwa Mungu. Ugonjwa unaweza ukakuletea hofu, na hofu hiyo ikasababisha kifo. Unajua kufa hakuji kwa sababu unaumwa. Kuna kuja kwa sababu unaogopa ugonjwa kwa sababu ya taarifa ulizopewa. Wengi wanapewa taarifa kwamba ugonjwa huu upone. Kuna mtu mmoja aliniambia, nimefanyiwa operation mara mbili, lakini naona hali ni mbaya. Naomba utamke neno na maombi hayako mbali wala hayana umbali. Fika, kufika kwako ndio imani, na ukifika hapo ukasikia neno la imani litakujenga, na pengine ikatoka neno la maarifa kwa ajili ya tatizo lako ukapona. Lakini ile hofu watu watakwambia, Mwemezi hawezi kukuombea ukapona. Daktari tu. Magonjwa mengine yamejificha katika mambo ya rohoni, mambo ya nguvu za giza. Kuna watu hapa wanakuja mbele tu hapa anakuambia kichwa kinauma, ukimgusa tu kichwa kinapona. Mwingine kifua kimebana hata kuongea hawezi, ukiweka mkono na imani kwa Mungu inaondoa hofu. Hofu inachangia kupata taarifa mbaya au baada ya kupokea taarifa mbaya, na baadaye zile taarifa mbaya zinasababisha hofu, naanza kuogopa. Kifo kinakaribia. Hutakufa mwanangu, maana yake Mungu amesema usiogope. Hata kama dunia itabadilika, hata kama milima itainuka moyoni mwa bahari, hata kama mambo yatazidi kimo chako, maana kila mtu ana kimo chake, inategemea matatizo yanayokuja yana urefu gani. Usiangalie kimo chako na wala usiangalie matatizo na urefu wako. Usiogope, Mungu yuko pamoja nawe, atakutia nguvu. Sisi tunaendelea hata kama mambo yamekuwa ni makubwa kiasi gani, bado tuna uwezo wa kukabiliana nayo kwa sababu tunaye Mungu. Daudi anasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Hatutaogopa ijapobadilika milima moyoni mwa bahari, hata kama kutakuwepo na uvumi wa vita, hata kama kutakuwepo na uvumi wa maradhi au magonjwa duniani, tusiogope, Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya. Nitakupa mistari ambayo utatembea nayo kwa mwezi mzima huu uliobaki, na maombi ya leo ni kwa ajili ya kukupa mistari ya kukuimarisha, na kwamba mwezi huu ni mwezi wa kibali, lakini kuna mambo yanaweza kukutia hofu. Maana yake umetarajia mambo fulani yatokee, pengine yamechelewa, ukaanza kuogopa. Tunayo mistari mbalimbali kwenye Biblia inayoweza kukuongezea imani kwa Mungu ili uweze kushinda hofu yoyote itakayoinuka juu ya jambo lako, juu ya tatizo lako. Amen. Utatembea na mstari mmoja kila siku. Utatembea na mstari mmoja kila Baada ya mwezi huu utaona mafanikio uliyotarajia yanatokea. Ukishashinda hofu. Neno la Mungu ni msaada kwako, au nguvu za Mungu ni neno lake. Ukiliamini hilo neno ambalo utapewa kila siku. Leo tuanze na Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17. Nitakupa mistari ya kutembea nayo mwezi mzima. Chukulia leo tarehe 3, uanze na Ufunuo. Nami nilipomuona Nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Mwambie leo Mungu, weka mkono wako juu yangu, kwa kuwa wewe ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Tunaanza mwezi leo kwa neno linasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa nani? Shika hilo leo, ni wa kwanza na haijalishi ulianzaje mipango yako ambayo unatarajia kuona inatimia. Haijalishi tatizo lilianzaje, haijalishi ugonjwa ulionao ulianzaje, yeye ni wa kwanza na wa mwisho katika kila unalokabiliana nalo. Piga makofi. Mstari wa kesho, Isaya 43 mstari wa kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekuruku, ewe Yakobo, yeye aliyekuumba, ewe Israeli, asema hivi, usiogope, maana mimi nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Wake. Na kwa sababu amesema ametukomboa kwa mkono wake, na sisi ni wa kwake. Huna cha kwako, wewe ni wa kwake. Sema mimi ni wa kwake. Amen. Huo ni mstari wa kesho. Mstari wa Jumamosi, twende kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Usifadhaishwe na yale ambayo umeyapata au umekutana nayo kazini, kwenye biashara, mtaani, kwenye ndoa. Narudia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Sema sitafadhaika, nitamwamini Mungu Baba pamoja na Yesu. Fadhaa inaweza ikakuletea hofu. Kufadhaishwa kunatokana na watu au jamii unayokaa nayo inasema nini. Hiyo jamii unayoishi nayo ikisema, ukasikia maneno yao, yanaweza yakakufadhaisha. Lakini leo lisikieni neno la Bwana linasema, usifadhaike moyoni mwako, mwaminini yeye, mwaminini na Yesu. Wacha watu waseme, maana yake wamepewa kinywa cha kusema habari zako, na wanajua historia ya maisha yako, na wanakujua sana kuliko hata baba yako aliyekuzaa. Usisikilize maneno yao ili usije ukafadhaika. Na leo hutafadhaika kwa sababu ya maneno yao. Dunia tunayoishi kazi yake ni kutuchonganisha na Mungu. Kazi yake ni kutuchonganisha na watu wanaotupenda au wanaotuamini, ili tuonekane ni takataka, hatufai. Ukisikia habari zako watu wanazisema, wanaanza kufadhaika. Watu waseme, usiku watalala. Maneno haya bandui ngozi. Mimi hata ukinisema, anza kusema toka asubuhi, mimi navaa chuma, na wewe vaa chuma vile vile mwanangu, na ikiwezekana vaa miwani ya mbao. Unavaa miwani ya mbao uzae sawa, kwani mimba itajitia mwenyewe? Kuna mtu akutia mimba humo? Mwambie huyo anayekutia mimba, nitie mimba nizae. Mimba inaweza ikaingia kwa maneno. Sasa kama hafanyi kazi yake mimba itaingia, alafu unaanza.
Sema vibaya mke wako, oh, uzai, hey, wewe tasa nini wewe? Weka mimba humo cha maneno, weka muziki. Haleluya. Ya Jumapili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Katika pendo hamna hofu. Sema katika pendo hamna hofu. Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu. Mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Iambie hofu iondoke. Sema hofu ondoka. Hofu ya maisha, hofu ya kukosa mafanikio, hofu ya kukosa maendeleo, hofu ya umaskini, hofu ya njaa, hofu ya kukosa mvua, hofu ya kukosa chakula. Toka hofu kwa jina la Yesu. Jumapili hiyo ukiamka asubuhi unasoma, unasema hivi, katika pendo hamna nini? Kwa mwambie Mungu ajaze upendo ndani yako. Siku ya Jumapili huo umejaa nini? Pendo. Hofu inafanyaje? Uitupa nje hofu. Kwa maana hofu ina nini? Ina adhabu. Hofu ina nini? Nimesema hivi, hofu ndio inayosababisha kifo. Huwezi kufa kama hujaogopa kufa. Kama uogopi kufa, maana yake hofu umeitupa nje na wala huwezi kufa. Mie sikiliza wewe, mimi niwaambie, tumekutana na vitu vingi sisi, na ukitaka kujua, jaribu kuendesha gari usiku. Usiku wa manane, wewe toka na gari endesha, utakachokutana nacho, kama ni mara yako ya kwanza, utaingia kwenye uvumbu wa gari mwenyewe. Lakini sisi huwa hatuogopi. Lori linakuja na unaliwashia. Wewe ukiogopa unajipeleka mwenyewe. Wewe nikwambie, Jumapili pendo linafukuza hofu. Katika pendo hamna nini? Maana hofu ina adhabu. Aliye na pendo huitupa nje hofu. Leo hofu zako Jumapili hiyo usiwe na hofu hata kama una nauli. Sema pendo limejaa na nauli nitapata na nitapanda bajaji na nitarudi nyumbani. Hata kama mvua itakuwa inanyesha Jumapili, njoo, kwa sababu wewe sio udongo wala utaloana. Kuna watu wanashindwa kuja kanisani kisa mvua inanyesha. Wewe ungekaa Bukoba, maana yake usinge hata abudu hata siku moja. Kule mvua inapigaga hata mwezi wa 7 kiangazi inanyesha. Mstari wa Jumatatu. Luka 12:32. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Baba yenu amewaona awape ufalme. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ni siku ya kupewa ufalme. Ya kupewa nini? Wewe ni mfalme, umepewa ufalme na uishi kifalme. Wanapenda kusema lazima uwe na mtembeo. Najua, ngoja nikwambie, kuna vitu vingine vinahitajika wewe ujiamini kwa kupitiliza, umwamini Mungu kwa kupi. Kama Jumapili, Jumatatu Mungu amekwambia hivi. Sikiliza, anasema msiogope enyi kundi ndogo, kwa maana Baba yenu wa mbinguni ameona vema awape ninyi huo ufalme. Kwa nini mmeshapewa ufalme? Unapoishi hapa huko wewe kwenye ufalme. Biashara yako unafanya kifalme, kazi yako unafanya kifalme, unatembea kifalme, unaishi kifalme, usiogope. Haya, Jumanne, Luka 12 mstari wa 4. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu. Yesu anasema wewe ni rafiki, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya Niliwahi kufundisha somo linasema kuokoka ni kitu cha tofauti na kuwa rafiki wa Mungu, si kweli? Ukiwa rafiki wa Mungu anakujulisha siri zote. Anakuambia hata kama walikuwa wanataka kukuua utasikia tu fulani fulani na hivi na hivi, mambo yako yatafunuliwa, utajua. Msiogope hao wauao mwili, usiogope mchawi, usiogope ugonjwa huo unaoua mwili, usiogope matatizo hayo yanayotesa mwili, usiogope kwa sababu una njaa. Muogopeni yeye awezaye kuua moyo na nafsi na roho pia na mwili pia. Lakini hawa hawana uwezo wa kufanya zaidi yako. Hawana uwezo wa kuondoa nywele zako zikaisha. Hata kama mimi na kipara hakijang'olewa na watu, ni maumbile. Msiwaogope hawa wauao mwili. Kuna watu wanaogopa watu. Usiogope eti kile unachofanya watu watakucheka. Mimi sijaletwa na mtu hapa, hata mama yangu hakunileta mimi, hata baba yangu hakunileta. Mungu mwenyewe aliyenileta. Huyo huyo mimi nitang'ang'ana naye. Wewe ng'ang'ana na Mungu tu. Yeye ndiye anakujua kwamba utaugua mamoni, kuna siku utaenda kwa Mwemezi akuombea upone, au utaona watendakazi watakuombea utapona. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumatano, Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yako. Fika Jumatano, weka mkono hapo. Amesema nisiogope, maana yuko pamoja nami, nisifadhaike kwa maana yeye ni Mungu wangu, atanitia nguvu, atanisaidia, naam atanishika kwa mkono wake wa kuume. Wangapi watafanya hivyo? Alhamisi, Mathayo 28. Mathayo 28. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakaponiona. Galilaya ni wapi? Anawaambia mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakaponiona. Galilaya ni wapi? Hapa. Hapa ndio Galilaya. Alikuwa anatafsiri mahali katika majira yale kwamba atakutana nao wapi? Leo tunakutana na Yesu wapi? Wapi? Kanisani. Kanisani yako. Galilaya ni wewe, umo umo ndani yako. Unatarajia ukutane naye Nyasubi. Kuna watu wanatangaza wanasema njoo utamuona Yesu uwanja fulani. Yesu yuko ndani yangu, mimi siwezi kumuona uwanjani, namuona hapa. Aliyeniambia nisiogope yuko pamoja nami, atanitia nguvu. Huyo huyo. Usiogope, Mungu yuko pamoja nawe, atakutia nguvu, atakusaidia, atakushika kwa mkono wake wa kuume. Leo haijalishi mapito unayopitia, haijalishi uchache na ukame unaoishi leo, yuko hapa kwa ajili yako kusaidia. Sisi tunaosimamia mataasisi haya, ukipewa ni taasisi kama hivi utakimbia. Kila siku unaweza ukakuta milioni inaenda yote. Sasa kama una mwanamke kichaa anasema hela zote unaonga wewe. Samahani kumuita mwanamke kichaa. Kwa kichaa ni kuhoji vile unavyofanya, kwa sababu sisi tunafanya kazi, si ni kweli? Sasa wewe unataka podo, unataka mavazi, unataka nini, lakini unaona kila siku hela zinaingia zinatoka, zinaingia unatoka. Mwanamume huyo amekuwa malaya kabisa, hela hatuzioni. Wewe hela Usiwe na hofu wala usifadhaike kwa ajili ya pesa zinazotumika. Maisha ni gharama, si ni kweli? Maisha ni usipende kumhoji mume wako pesa anapeleka wapi. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, sasa wewe unajenga kanisa lote hili, huna hata pa kukaa. Sasa mimi nataka nikae wapi? Eti nauliza mimi, mnataka nikae wapi? Mfano, nyumba si nyumba tu, chumba si chumba tu kimoja. Eti mpaka na nyumba kubwa Si kadogo tu unalala kwenye. Juzi niliuliza hivi, usiku unanenepa? Usiku unarefuka? Si unabaki yule yule tu. Unajua vitu ndio vinavyosababisha au watu ndio wanaosababisha. Kuna vitu, kuna watu. Unajua unaweza ukaingiliwa na tamaa, mwisho ukaanza kuiba. Kumbe ungebaki vile vile na ukawa mwaminifu kwa Mungu, ukafanya kazi hata kama ina gharama, ukatumia akili yako ukapata ili ukatimiliza, ili usije ukawa mwizi au ukawa tapeli. Siku ya Ijumaa ile Mathayo ni siku ya Ijumaa, Alhamisi, aha. Ijumaa, Marko sura ya 5 mstari wa 36. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Yuko pamoja na wewe kukuokoa na hao unawajua. Siku ile tuliomba maombi ya Alhamisi, hawatuwezi. Leo Mungu amesema usiogope, yuko pamoja na wewe, atakutia nguvu. Leo Mungu akutie nguvu. Utiwe nini? Uone mwezi wa kibali, anakutia nguvu pale ambapo kibali chako kitakapojibiwa, mambo unayofanya yatakapojibiwa. Kama mtaki kupiga makofi sawa. Sisi toka mwaka jana tunashughulikia uishaji wa leseni ya redio. Viligoma kabisa kwenye mtandao, tukarudia vikagoma. Nimetoka mbugani tu nimeingia kwenye kompyuta, kila kitu shee. Nikasema kweli huu ni mwezi wa kibali. Haleluya. Siku ya Jumamosi, Yeremia 1:8. Usiogope. Hii ilikuwa ya Ijumaa, Jumamosi. Ilikuwa Yeremia, sio Yohana. Yeremia, rekebisha. Yeremia, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi pamoja nawe nitakuokoa, asema Bwana. Siku ya Jumamosi, Danieli 10 mstari wa 19. Akasema, ee mtu upendwaye sana, sema ee mtu nipendwaye sana, sitaogopa, amani itakuwa na mimi, niwe na nguvu, naam niwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu. Bwana amesema na wewe utapata. Ee Bwana wangu, asema Bwana wangu, maana amenitia. Kwa hiyo mwezi wa kibali ni wa kutiwa nguvu, ni kweli? Maana tutajibiwa, si kweli? Tutafanyaje? Mambo yetu yaliyokwama yatakwamka, yataanza kutembea. Nani anaamini kwamba mambo yake yaliyokwama yanakwamka au yanakwamuliwa? Hebu mpigie Bwana makofi. Yaani, umeshaona majibu? Shaona majibu tayari, eh? Tunaenda kutamka tukimaanisha yale yanayokwenda kufanyika, kutimia, yale yanayokwenda kutendeka. Maana kama neno lake lilivyo sheria, kama neno lake lilivyo agizo, ndivyo neno lake lilivyo ahadi. Na hizo ahadi hugeuka kuwa agano, na Mungu analiangalia agano lake alitimize kwa watu wake. Mungu anasema anampa mtu nguvu za kupata utajiri ili aliimarishe agano lake. Mungu ataliimarisha agano lake Jioni ya leo, kwa sababu ya matendo makuu anayokwenda kutenda kwa ajili yako. Ndio maana amesema usiogope, atakuwa pamoja nawe, atakutia nguvu. Mungu akutie nguvu, maana ni agano lake na anaenda kulitimiza. Ni agano lake anaenda kulitimiza. Mungu si mtu aseme uongo, na hajawahi kusema uongo, na hajawahi kudanganya wala kudanganyika. Mungu hadanganyi wala hanenewi uongo. Analolisema analitenda, analolinena analitimiliza, analolisema analitimiliza. Mungu yuko tayari kutimiliza kile alichosema kupitia neno lake ambalo umepewa kwa mwezi mzima. Utatembea na neno hili ili Mungu ajidhihirishe na kujithibitisha kwamba yeye ni Mungu asemaye haki, na neno lake huwa halitangulii wala halitakuki, na akili zake huwa hazichunguziki, na ahadi zake na neno lake limehakikishwa. Na kwa kuwa neno lake limehakikishwa, linaenda kuwa kama alivyosema. Atakutia nguvu, atakushika kwa mkono wake wa kuume. Amesema usiogope wala usifadhaike, atakusaidia, hatakupungukia, hatakuacha. Sema hatanipungukia, hataniacha kabisa. Nipitapo katika maji mengi hayatanigharikisha. Nipitapo katika mwali wa moto hautaniunguza. Nipitapo katikati ya moto sitateketea. Mungu yuko pamoja nami kunitia nguvu. Jioni ya leo Bwana akanitia nguvu, Bwana akanitia nguvu. Yuko tayari kukutia nguvu. Sema Bwana, kwa kuwa umenena na iwe kama ulivyonena. Kwa kuwa umesema na iwe kama ulivyosema. Kama unavyoishi kulingana na neno lako ambalo umenipa jioni ya leo kama riziki yangu ya kila siku, na ipatikane hiyo riziki kama ulivyosema. Jioni ya leo asiwepo mtu atakayenitoa katika neno lako ambayo ni ahadi yako, ni agano lako kwangu mimi. Umesema habari ya ulinzi, malaika wa Bwana wafanye kituo, kwa kuwa mimi ninakucha asubuhi, mchana na jioni. Wafanye kituo, malaika wafanye kituo, malaika wafanye kituo. Usiku nilalapo wafanye kituo, asubuhi niamkapo wafanye kituo, niendapo kazini wafanye kituo, nirudipo wafanye kituo, niponye katika majanga, niponye katika hofu mbaya, niponye katika habari mbaya, niponye na mapigo ya ulimi. Sitapigwa kwa mapigo ya ulimi wala hayataniangamiza. Bwana akanishike mkono wa kuume akaseme, nitakushika mkono na utanisaidia. Jioni ya leo ninakuja mbele zako ili kusema na kutamka yale uliyosema kwangu mimi na yakawe kama ulivyonena. Nitatembea na maneno yako, nitatembea na ahadi zako. Ulishike agano hili kama nilivyolishika, nami niko tayari kulishika na liweze kutenda na kutimia kama ulivyosema. Asiwepo mtu awaye yote atakayeniinulia kinywa chake, atakayeponya. Asiwepo adui yeyote atakayeniinukia kunifadhaisha, kunidhihaki, na mimi nikatepetea. Atatepetea yeye, atanyong'onyea yeye, atayeyuka yeye. Jioni ya leo ninasema na ule ulimwengu wa giza unaonihubiri habari mbaya, Bwana amesema nisikie habari njema, nipande juu ya mlima, nipaze sauti, nipaze sauti, isikike Yerusalemu, isikike Yuda, isikike kwa mataifa, juu ya habari yako uliyoitenda, matendo yako makuu uliyoyatenda kwa Tanzania, kwa ulimwengu mzima, kwa habari ya vita inayoendelea katika maisha yangu, kwa habari ya vita inayoendelea katika ulimwengu, kwa habari ya mambo Yaishe, maana Mungu amefungua na kuachilia kibali juu ya kibali. Vibali vitoke, vibali viachiliwe, upendeleo uwe juu yangu, kwa kuwa mimi ni mtoto wake ninayemcha yeye, na kwa kuwa ninamcha yeye, utisho utakuwa juu ya adui zangu, maana amesema atanitangulia mbele za maadui zangu, nao watatiwa mikononi mwangu. Kuanzia sasa, yeyote yule aliye kinyume changu aanze kutiwa mikononi mwangu. Kamata, kamata, na wakamata wote, na kamata vyote. Na Bwana amesema utaleta uzao wangu kutoka magharibi, kutoka uhamishoni, utaleta vitu vyangu, vitakuja na uzao wangu kwa jina la Yesu. Amen.